Bwana Yesu asifiwe. Yaani mshukuru Mungu sana sana sana. Na asingekuwa Mungu tusingeweza kufika mahali hapa. Lakini pia nishukuru familia yangu sana. Naweza kapita mbele familia yangu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wangu wako wapi? Aha. Naishukuru sana familia hii kwa sababu wamesimama. Wako wapi wengine wale? Wame kipaumbele sana katika moyo na huduma hii. Hii familia imekuwa ya baraka sana sana sana. Yaani katika hii miaka 2 nisipoishukuru nitakuwa nimefanya kosa kubwa sana. Katika hivi vita, kama ndani kusingetulia, kama ndani kusingetulia, kama ndani kusingetulia. Kwa hiyo na tukuza Mungu sana sana sana. Wamekuwa kipaumbele. Huyu mama amekuwa mshauri mzuri mzuri sana. Amekuwa akipokea simu nyingi nyingi sana, lakini katika simu hizo anaambia kile ambacho mume wangu kaamua, sisi ni mwili mmoja, tunasonga. Kile ambacho mume wangu kaamua, tunasonga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu Mungu alinipa neema kipekee sana. Baba yamkini kwa sababu pia Mungu alijua huduma iliyoko mbele, hata kumpata pia ilikuwa shida. Nilimchumbia 2003, mkuja kwa 2009, wala Magomeni najua. Lakini Mungu alikuwa anatutayarisha, anatufuana tu, anatuimarisha ili kwamba tuweze kuja kusimama na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ningeoa mtu mwingine na hii vita ya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wenye ndoa nielewa. Kwa nawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Watoto wangu wamekuwa katika huduma, wamekuwa waimbaji, wamekuwa wapiga vyombo. Mtoto wangu anapiga vyombo vyote, kinanda, bezi, dramu. Amekuwa tegemeo sana kanisani. Na wamekuwa waimbaji. Dadake naye pia anapiga kinanda. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuwa waimbaji, kwa hiyo wamekamata huduma sana sana sana. Yaani huduma iteteleke, wamekamata sana na waimbaji wazuri sana. Wengine nadhani wako huko wanacheza cheza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu aibariki familia hii. Mungu awabariki sana. Mama amefanya kazi nzuri sana. Basi asalimie alafu tuendelee.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, leo ni siku ya furaha wala sio siku ya huzuni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Binafsi, bila kupoteza muda, ninapenda kumshukuru Mungu sana sana. Mengi ameshaongea mchungaji, lakini ninamshukuru Mungu kwa neema yake ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Hakika kwa watoto wa hapa wanafahamu kutimiza miaka 2, hata wengine ambao wanatufuatilia kwenye mitandao wanafahamu kutimiza miaka 2 sio kitu kidogo. Kwetu sisi ni jambo kubwa sana. Yamkini mwingine anaweza asielewe, lakini sisi ambao tuko mahali hapa tunajua Mungu ametutoa wapi, tunajua Mungu ametufikisha wapi, na tunajua Mungu anatupeleka wapi. Haleluya. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu sana kwa miaka 2 ya familia hii ya God's Family. Namshukuru Mungu pia kwa mme wangu mpendwa, kwa kweli namshukuru Mungu sana. Haleluya. Amekuwa ni baba bora, amekuwa mchungaji mwema kwa familia, kwa mke na kwa kanisa pia. Haleluya. Lakini pia na ishukuru familia, mchungaji amekwisha kuongea, watoto wangu Messi, Melki, Margaret na Merini, Michelle, wengine wanacheza kule. Mungu awabariki sana hawa watoto. Wakati mwingine mwingi sana wanatukosa nyumbani Kutokana na huduma muda mwingi tunaotoa kanisani, tunakesha hapa, wanatukosa muda mrefu sana, lakini wamekuwa wavumilivu, ninawashukuru sana. Lakini pia kipekee nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya watoto wa mahali hapa. Naomba tu wasimame wapungie mkono watoto wa God's Family. Mungu awabariki sana. Haleluya, simameni tumpunge mkono, kwa kweli nawapenda sana. Mungu awabariki. Yaani mmekuwa mkitutia moyo sana. Kama ni jela, wengine tumekuwa tukienda wote, tunalala ndani wote, tunapokamatwa, yani wamekuwa bega kwa bega na sisi. Wamekuwa wakijitoa sana kutufariji na pia kututia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba yangu. Nafikiri ninaweza nikakosa muda wa kuongea tena, Mchungaji Dastan Kanemba. Jamani, huyu ndio baba ambaye ametulea. Baba, Mungu akubariki sana. Yaani mnavyoona ujasiri huu na huduma hii kusonga mbele na kila kitu ni mafuta ya baba yetu ambaye tumetoka chini yake na bado tuko chini yake, bado anatulea, anatushauri na anatuombea. Haleluya. Lakini pia binafsi kabisa nimshukuru sana baba yangu Pastor Andulile. Yaani huyu baba kwa kweli Mungu tu mwenyewe anajua. Tumekuwa tukimsumbua baba na mama Andulile, Mungu awabariki sana. Tumekuwa wakati mwingine tukiwasumbua baba baba baba, kwa kweli wamekuwa ni faraja kwetu, wakituombea, wakitutia moyo. Wakati mwingine Pastor Andulile anaweza akaja hata usiku akisikia chochote anakimbia, anakuja kutuona watoto wake. Lakini pia amekuwa yuko karibu sana na kanisa hili. Nafikiri hata kipindi kile tumebomolewa tu hii mara ya mwisho, yeye ndo alikamata akaanza kutuhudumia kwa mahubiri, semina na kila kitu. Wote nafikiri mnafahamu watoto wa hapa. Kwa kweli baba amekuwa ni baba mzuri sana katika kanisa hili. Amekuwa karibu sana akitutia moyo. Mungu akubariki baba. Na wengine pia niwashukuru, nimshukuru mchungaji wetu wa God's Family kutoka Mbingu. Naomba tupunge mkono. Huyu anaitwa Pastor John Godfrey. Haleluya. Nimshukuru pia mchungaji hapo na wachungaji wengine wote, Pastor Jeremia. Mungu akubariki. Mchungaji msaidizi wetu wa mahali hapa amekuwa akitushauri sana na kutuombea. Lakini pia niwashukuru viongozi wazee wa kanisa, viongozi wa idara, wenye viti wote, viongozi wote na mashemasi. Mungu awabariki sana. Ninawapenda kanisa la Bwana, ninawapenda sana. Pia niwashukuru kwaya kutoka Magomeni, kwaya yangu ya Revival. Jamani, tulikuwa tukiimbia hii kwaya. Haleluya. Nafikiri mmeona jinsi alivyokuwa fire. Yaani hiyo fire tuliyotoka nayo huko ndio inaendelea mahali hapa. Haipoi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pia niwashukuru wa mama wajane, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana, ninawapenda wageni wote mliotutembelea. Mungu awabariki. Karibuni sana. Tufurahi pamoja, tuchangamke. Leo ni siku ya furaha, tutakula, tutakunywa na hata tutabeba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi Mungu awabariki sana kanisa la Bwana. Amen.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Mke wangu amemaliza mengi mengi, lakini nataka nilishukuru kanisa, lakini hasa kanisa la Bwana. Na nimshukuru sana mchungaji wangu Dastan Kanemba sana sana. Alianza kunilea toka 2007 mbali huko sana. Na ameweza kututengeneza, katutengeneza kweli. Yaani niseme katutengeneza kweli. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Maana wengine unaweza kusema kwamba hawa wametokea wapi? Mbona hawa na baba, mbona kama yatima? Hapana, sisi tunaye baba. Bwana Yesu asifiwe. Tunaye baba na ametufundisha kwa kamavu. Amekuwa na majukumu kadha wa kadha pale Magomeni ambayo alikuwa ananitengeneza. Sikujua kwamba nitakuwa mchungaji, hata sikuwahi kuwaza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini chini ya mafuta huyu baba ameweza kututengeneza, kanipa majukumu mengi mengi sana. Wakati mwingine nilikuwa naona kwamba amekuweje? Mbona kama sasa nazidiwa, lakini kumbe nilikuwa natengenezwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikushukuru sana na mama kuwepo. Na kwa kweli nilikwenda kumwambia baba nasukumwa kujenga kanisa. Lakini sikumwambia kwanza hayo, nikaenda, tulikuwa kuna kikao kimoja cha wachungaji, nikamwambia baba nataka ufike huku. Kwa kweli tukaja naye, sikumuonyesha hapa, nikumuonyesha kiwanja kile kule cha mwisho. Kile kiwanja cha mwisho ndio nilikuwa nataka nibadilishane na huyu mama Kijazi, anipe cha kule alafu yeye achukue hiki ili mimi nipate nafasi ya kuongeza kwa kinauzwa kule. Tuliomba na baba huyu sana sana. Na nilimwambia nataka nitengeneze kanisa kubwa kama ukumbi wa Dodoma. Alishtuka kidogo, lakini akanipa wazo, akasema unajua lile limechukuliwa, limetengenezwa toka China, kitu kama hicho. Nikasema natengeneza lile lile, na kweli yani kama pale tulipoomba pale tungepata hapa, angetubadilisha tukatengeneza kule, lilikuwa litengenezwe kama lile la kuanzia, kama lile la watu 3000 la Dodoma. Akaomba kwa mzigo. Sijui muone alikuwa alishtuka, lakini mimi ndo nilikuwa picha yangu na picha kubwa sana. Yaani sioni kwamba ni mtu wa kuchunga washirika wachache. Baadaye ikaenda ikashindikana kule, basi Mungu akanisukuma hapa hapa. Nikamwambia baba kule imeshindikana, kwa inabidi nifungue hapa hapa. Sasa basi ukianza uniite. Kwa mara kwanza grade anakuja, akawepo, akashusha mafuta yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yakapita pita mengi mengi, tukazuia zuiwa sana. Nikamwambia baba tunakwenda pale pale kwenye kiwanja kuanza huduma pale, tunatoka nyumbani. Bwana akaniambia. Basi siku ya kwanza kufungua uwanja huu, wale ambao kwenye grupu letu nimetuma. Bwana Yesu asifiwe. Akaja baba akashusha mafuta mengine tena. Mwaka juzi ile mwezi wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Naonyesha jinsi baba alivyokuwa ni baba ambaye anatulea sana. Bwana Yesu asifiwe. Akafungua mkutano ule, alafu akaongea na rafiki yake, sisi tulikuwa tuna habari. Rafiki yake Andulie, tukakuta Askofu Andulie huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kaletwa na baba kwamba aendeshe hiyo siku, hiyo semina hiyo tena. Ilikuwa ni mkutano wa Injili. Kwa mkutano wa siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Akamleta. Na huyu baba amekuwa nyenyekevu sana. Mimi akaniambia tu nakuja Andulie, anaendelea. Na mimi nikampokea. Kumpokea baba huyu akaendelea. Akaendelea akamaliza siku 3, tukamwomba tena baba basi Jumapili ya kwanza basi ufungue. Kwa Jumapili ya kwanza kwenye kanisa ile akafungua baba aliyeletwa na baba. Bwana asifiwe. Kwa naye amekuwa rafiki yetu mzuri sana. Lakini tumeunganishwa na baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo amekuwa ni rafiki yetu mzuri sana. Mimi kwa kweli nimpongeze sana Baba Kanemba kwa kutupa channel, na Pastor Tunduli Andule pia ametupa channel mbalimbali. Yani tunamtukuza Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuonyesha upendo kwamba nao mkubwa sana amekuja na ndugu zangu. Mimi nilikuwa mwalimu, nilikuwa mwenyekiti wa kwaya nzuri kabisa. Hebu tusome kwaya Revival. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipowaleta nikasema Mungu mwema sana, yani Mungu awabariki sana dada zangu na wengine kaka zangu, wengine ndugu zangu, Mungu awabariki sana. Kuonyesha upendo kwamba bado Anatupenda sisi watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Nilipitia juzi pia nikakutana na shangazi dada yake. Nikamwambia mama, mbona mnatutupa? Sema, si tuko tayari, hujatualika. Nikasema baba, basi sasa hivi naandika. Nikachukua barua nikaandika, nikampa shangazi. Kwaya nzuri kabisa. Nilivyoona hapa nimekumbuka mbali sana. Hebu asema mama, yani kukumbuka. Nikakumbuka. Jamani, hawa mama wamenilea sana. Wenyewe tulikuwa kwenye kwaya moja kina Mambise, shangazi. Yaani Mungu mwema sana. Mambezi, nakumbuka kabisa. Umesema kule. Eka, Mungu akubariki sana. Kwa hiyo wakati naimba hapa nikajisikia niko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana kanisa la Magomeni. Niseme tu wazi, sisi tunaendelea vizuri sana sana. Wakati nampa baba mwaliko kwamba tunaomba uje, huwa mimi sipendi kuongea negative. Yaani hata kuja hata siku moja baba, nikamwambia baba, changamoto zipo, hawa saizi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumeandaliwa. Yaani nikasema hawa saizi yetu. Saizi yetu, hawa tesi saizi yetu. Wana hasira sana. Hata asubuhi leo wamepita nafanya mazoezi, wana hasira sana. Wanatuangalia. Na nyinyi ni saizi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatulilii, yani hatulilii. Na mjue tu hivyo kwamba sisi hatuhitaji msaada. Yupo anayetutetea. Bwana Yesu asifiwe. Vita vinakwenda kuisha na tunavipiga. Yaani sana sana, na tunazitandika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na tuna ujasiri kabisa kwamba ni vita tunavitandika na sisi ni washindi, zaidi ya kushinda tumeshinda. Na tunaongea yani kope kabisa dunia nzima, tuko live toka tuanze ibada tunarusha live. Huwa tunaongeaga hivi kwamba sisi hapa, unajua wakati fulani Mungu akasema, nikamwambia, akanijibu sana. Sasa mwanangu, mbingu na nchi na vitu vyote vijazavyo dunia pamoja na nyie ni mali yangu. Ni mali yangu. Kwa hiyo vita vilianza, vimeenda, vimeenda, toka, toka, toka. Nilikuwa naongea wazi mbele ya kalamnasi kabisa, panel ya wilaya kabisa, naongea wazi. Kuna kipindi kuna kwamba mbona wananitoa, nikaona kikao sio cha kwangu. Kikao sio cha kwangu. Nilikuwa na wazee wa kanisa. Tukawa na vikao, yani kana kikao na Mungu wangu pale. Unaomba, unaomba, nikasema nina kao hiki akinihusu, nina kikao na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda. Mwenye hati ya mahali hapa ni Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunajua plani zao zote, zote za adui sisi tunajua. Ila tu kifupi, tuna kauli mbiu hapa kwamba marufuku kukata, hatutakata mpaka mkatisha tamaa akate tamaa ya kutukatisha tamaa. Sasa ni leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana babangu Kanemba, Mungu awabariki sana askofu na mama, kuwa wa baraka sana. Sisi hatuna mengi ya kusema. Tumefurahi kuwepo pamoja na nyie na mmetuheshimisha sana.